Ukiziona ishara hizi sita, tambua ndoto uliyoiota inahitaji ufuatiliaji wa haraka na wa makini. Kwa siku ya leo tutakwenda kuziangalia ishara sita ambazo ukiziona tambua ndoto uliyoiota inahitaji ufuatiliaji wa haraka na wa makini. Asilimia kubwa ya watu huwa wanaota ndoto, lakini wapo wengi huwa hawajui ndoto hizo zinamaanisha kitu gani. Kwa siku ya leo nitakwenda kukupa ishara sita ambazo ukiziona kwenye ndoto ambayo umeiona au ukaota ukaziona ishara hizi sita, basi utakuwa utambue ndoto uliyoiota inahitaji ufuatiliaji wa haraka na wa makini. Kipindi kilichopita cha ndoto pamoja na tafsiri zake, nilielezea pia vyanzo mbalimbali vya ndoto, tukaangalia kuna vyanzo mbalimbali vya ndoto, tukaangalia kuna ndoto ambao huwa zinatoka kwa Mungu, lakini pia kuna ndoto ambazo huwa zinatoka kwa shetani, lakini pia tukaangalia kuna ndoto ambazo huwa zinatokana na shughuli nyingi za kila siku ambazo mtu anazifanya, lakini pia tukaangalia kuna ndoto ambazo wenyewe zinatokana na hali ya kiroho ya mazingira ya mahali ulipolala. Tuliangalia vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia ishara. Ukiziona ishara hizi sita, basi tambua ndoto uliyoiota inahitaji ufuatiliaji wa haraka. Kuna ndoto unaweza ukaota, lakini ile ndoto ikawa inaashiria pia Mungu akawa anakujulisha kuwa ndoto hiyo inahitaji ufuatiliaji wa haraka. Na watu wengi baada ya kuota ndoto huwa wanapuuzia. Kwa hiyo utakwenda kuangalia, ukiziona ishara hizi sita, basi tambua ndoto uliyoiota inahitaji ufuatiliaji wa haraka na wa makini sana. Kabla hatujaangalia ishara hizi sita, ningependa kukukumbusha kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado hauja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wanaopenda kujifunza na wenye akili tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Hautajutia kutufuatilia kwa sababu mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, kuna mambo mazito na makubwa sana utajifunza na yatakusaidia kabisa. Twende moja kwa moja tukaangalie, ukiziona ishara hizi sita, tambua ndoto uliyoiota inahitaji ufuatiliaji wa haraka na wa makini. Ishara ya kwanza, kuota ndoto ile ile zaidi ya mara moja. Kuota ndoto ile ile zaidi ya mara moja. Hii ni ishara ya kwanza ambayo inaonyesha ndoto hiyo au inakuwa inaashiria ndoto hiyo inahitaji ufuatiliaji wa haraka sana. Unakuta unaota ndoto, ile ndoto inakuwa inajirudia mara kwa mara. Umeota ndoto ile mara ya kwanza, mara ya pili ndoto ile inajirudia, mara ya tatu tena ndoto ile inajirudia. Yaani hiyo ndoto inakuwa inajirudia mara kwa mara. Ndoto hiyo inakuwa inaashiria inahitaji ufuatiliaji wa haraka na wa makini. Yusufu, ukisoma kwenye Biblia, Yusufu alimwambia Farao hivyo. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 41 na mstari wa 32 imeandikwa, na ndoto ya Farao kwa vile ilikuja mara mbili, ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza upesi. Umeona, neno la Mungu lasema kwenye kitabu cha Mwanzo 41 na mstari wa 32, na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza upesi. Umeona? Kwa hiyo ukiota ndoto ile zaidi ya mara moja, hapo unaona Farao aliota ndoto moja lakini ilikuwa ikijirudia rudia mara mbili. Ndoto moja lakini ilijirudia mara mbili. Kwa hiyo kuota ndoto ile zaidi ya mara moja, unakuta ukiota ndoto ukaota ndoto ile ile zaidi ya mara moja, ndoto hiyo huwa inahitaji ufuatiliaji wa haraka. Hii haina maana yaliyomo katika ndoto huwezi kuyabadilisha, la hasha. Ukiota ndoto ile ile au zinazofanana zaidi ya mara moja, ni ili ujue umuhimu wa kuyafuatilia yaliyomo kwenye ndoto hizo kwa haraka na kwa makini. Wazo hili unalipata ukisoma katika kitabu cha Ayubu 33 na mstari wa 14 hadi wa 15. Kitabu cha Ayubu 33 na mstari wa 14 hadi wa 15 imeandikwa, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani. Kwa hiyo Mungu anaweza akazungumza zaidi ya mara moja, akazungumza mara ya kwanza, akazungumza mara ya pili. Kwa hiyo ukiona ishara hii, ukiota ndoto na ile ndoto ikajirudia zaidi ya mara moja, basi unatakiwa utambue ndoto hiyo huwa inahitaji ufuatiliaji wa haraka na umakini zaidi. Lakini ishara ya pili ambayo ukiiona, Unatakiwa utambue ndoto hiyo uliyoiota inahitaji ufuatiliaji wa haraka na wa makini. Ndoto kukutia hofu ambayo hata baada ya kuamka unajikuta bado unaisikia hofu hiyo. Ukiota ndoto ambayo inakutia hofu, unaota ndoto mpaka ukiamka unajikuta bado ile hofu unayo, ule woga unao. Kwa hiyo ukiona ndoto ya namna hii, ukiota ndoto ambayo ikakutia hofu ambayo hata baada ya kuamka unajikuta bado unaisikia hofu hiyo, basi unatakiwa utambue ndoto hiyo inahitaji ufuatiliaji wa haraka na wa makini. Ukisoma kwenye Biblia, Mfalme Nebukadneza aliwahi kusema hivi juu ya ndoto aliyoiota. Ukisoma kwenye kitabu cha Danieli 4 na mstari wa 5, neno la Mungu linasema, nikaota ndoto iliyonitia hofu. Umeona, Nebukadneza alisema nikaota ndoto iliyonitia hofu. Kwa hiyo kabla ya kuota ndoto ile haukuwa na hofu. Ndoto iliyoota ilibeba roho ya hofu, ilimuingia. Ukisoma kwenye kitabu cha Danieli 4 mstari wa 5 utamwona Mfalme Nebukadneza alisema nikaota ndoto iliyonitia hofu. Kwa hiyo kabla ya kuota ndoto ile hakuwa na hofu. Ndoto aliyoiota ilibeba roho ya hofu, ilimuingia Nebukadneza wakati akiota ndoto ile, na alipoamka alijikuta amejaa hofu kutokana na ndoto aliyoiota. Kwa hiyo ukiota ndoto na ile ndoto ikakutia hofu, ukaona mpaka unaamka unajikuta na hofu, basi unatakiwa ujue ndoto hiyo inahitaji ufuatiliaji wa haraka kabisa. Lakini ishara ya tatu ambayo ukiiona, hii ni ishara ya tatu ambayo ukiiona basi unatakiwa utambue ndoto uliyoiota inahitaji ufuatiliaji wa haraka na wa makini sana. Ukiota ishara ya tatu, kujisikia umefadhaika moyoni baada ya kuota ndoto. Kujisikia umefadhaika moyoni baada ya kuota ndoto. Hii ni ishara ya tatu ambayo ukiona ishara hii ya tatu ukajisikia umefadhaika moyoni baada ya kuota ndoto hiyo, basi tambua ndoto hiyo inahitaji ufuatiliaji wa haraka zaidi. Ukijisikia umefadhaika moyoni baada ya kuota ndoto hiyo. Tunasoma katika kitabu cha Danieli 2 na mstari wa kwanza kuwa Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ukisoma kwenye Biblia utaona kwenye kitabu cha Danieli 2 na mstari wa kwanza utaona Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Kwa hiyo ukiota ndoto ambayo ukajisikia umefadhaika moyoni, ukaona una mafadhaiko moyoni baada ya kuota ndoto hiyo, ukajisikia kufadhaika sana, basi unatakiwa utambue ndoto hiyo inahitaji ufuatiliaji wa haraka zaidi. Inahitaji ufuatiliaji wa haraka zaidi. Je, umewahi kusikia hali ya namna hii mara tu baada ya kuzinduka usingizini, baada ya kuota ndoto? Ikiwa hali ya namna hii imewahi kukupata, basi ujue ndoto hiyo ina ujumbe wa muhimu unaohitaji kuufahamu. Ukiota ndoto hiyo ukajiona umeota ndoto lakini ile ndoto ikakufadhaisha sana, basi unatakiwa utambue ndoto hiyo inahitaji ufuatiliaji wa haraka zaidi. Lakini ishara ya nne ambayo ukiona, basi unatakiwa utambue ndoto hiyo inahitaji ufuatiliaji wa haraka zaidi. Ukiona hali ya kufadhaika iliyoambatana na kitu kingine, ukiota ndoto ambayo baada ya kuamka ukaona hali ya kufadhaika iliyoambatana na kitu kingine, basi unatakiwa utambue ndoto hiyo inahitaji ufuatiliaji wa haraka zaidi. Ukisoma kitabu cha Danieli 2, Nebukadneza katika kitabu cha Danieli 2 mstari wa kwanza, aliposikia kufadhaika baada ya kuota ndoto aliyoiota, kuna hali nyingine zaidi iliyojitokeza kwake. Biblia inasema kwamba na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Biblia inasema na roho yake ikafadhaika na usingizi wake ukamwacha. Kwa hiyo ukisoma kwenye Biblia utaona Nebukadneza baada ya kuota ndoto, ile ndoto iliambatana na usingizi wake kumwacha, iliambatana. Kwa hiyo ukiota hali ya kufadhaika iliyoambatana na kitu kingine, ukafadhaika hiyo hali ikaambatana na kitu kinginecho, basi unatakiwa utambue ndoto hiyo inahitaji ufuatiliaji wa haraka. Pia ukisoma maneno katika kitabu cha Mwanzo 40 na mstari wa 5, inatupa habari hii ya mnyweshaji na mwokaji. Ukisoma maneno ya kitabu cha Mwanzo 40 mstari wa 5 inatupa habari hii, mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri walifungwa gerezani na Yusufu waliota ndoto wote wawili, kila mtu ndoto yake usiku mmoja, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake. Biblia inasema si tu kwamba Yusufu akaona wamefadhaika kwenye kitabu cha Mwanzo 40 mstari wa 6, lakini pia akaona kwa kuwa mfadhaiko ule walikuwa nao ulikuwa umeambatana na nyuso zao kukunjamana. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 40 na mstari wa 7, ukiona hao watu walivyokuwa wameota, ndoto yao iliambatana na mfadhaiko ulioambatana na sura zao kukunjamana. Kwa hiyo ndoto namna hiyo inahitaji uifuatilie kwa haraka. Kwa hiyo Farao alipoota ndoto mbili mfululizo katika usiku moja, asubuhi yake roho yake ilifadhaika. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 41 na mstari wa 8, utaona Farao baada ya kuota ndoto roho yake ilifadhaika. Kwa hiyo ule mfadhaiko uliambatana na mahangaiko ya kutaka kupata tafsiri ya ndoto zile bila kujali hali ya kiroho za watu waliokuwa wanaulizia tafsiri yake. Kwenye kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa 8 utasoma. Kwa hiyo mahangaiko ya Farao yalipokwama kupata tafsiri, ndipo Mungu alimkumbusha mkuu wa wanyoshaji wake juu ya Yusufu na akamkutanisha na Farao, akamkutanisha Farao na Yusufu. Yusufu akampa Farao tafsiri za ndoto zake na maelekezo ya kufanya. Kwa hiyo ukiota ndoto namna hii ukaona hali ya mfadhaiko iliyoambatana na kitu kingine, basi tambua ndoto hiyo inahitaji ufuatiliaji wa haraka. Lakini ishara ya tano, ndoto zinazosababisha jambo uliloliota lijitokeze katika mwili wako. Ukiona ndoto zinazosababisha jambo uliloliota lijitokeze katika mwili wako, hii ni ishara ya tano. Ndoto zinazosababisha jambo uliloliota litokee katika mwili wako. Unakuta labda mtu anaota labda ameng'atwa mguu, ameng'atwa mguu na nyoka, na akiamka anashangaa ule mguu aliong'atwa unachechemea kabisa, anajiona kabisa kwenye mwili, kwenye uhalisia anajiona kabisa yeye anachechemea. Kwa hiyo ndoto zinazosababisha jambo uliloliota lijitokeze katika mwili wako, hii ni ishara ya tano. Ukiona jambo ambalo umeliota ukaona kabisa limetokea, limejitokeza kwenye mwili wako. Umeota ndotoni, labda mwingine ameota amepigwa risasi labda kwenye ubavu, lakini baada ya kuamka anaona kabisa ubavu wake unakuwa unauma, unamsumbua, basi anatakiwa atambue ndoto hiyo aliyoiota inahitaji ufuatiliaji wa haraka. Lakini ishara ya sita, ambayo ukiiona ishara hii ya sita, basi unatakiwa utambue ndoto uliyoiota inahitaji ufuatiliaji wa haraka na wa umakini sana. Imani yako kwa Mungu katika Kristo Yesu na utumishi wako kwake huanza kuyumba na kuhangaika au na kupoa baada ya kuota ndoto. Baada ya kuota ndoto unaona imani yako inaanza kuyumba yumba, inaanza kuyumba yumba baada ya kuota ndoto hiyo. Na labda ulikuwa unaweza kuomba lakini huwezi tena kuomba na vitu kama hivyo. Basi ukiona ndoto hiyo, basi utakiwa utambue ndoto hiyo inahitaji ufuatiliaji wa haraka. Tukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 4, tutaona kuwa kuna ndoto ambazo lengo lake ni kumuondoa mtu kwenye imani alionayo kwa Mungu huyu tunayemwabudu katika Kristo Yesu. Kuna ndoto ukiota unaona inakutoa kwenye imani. Lakini pia tena tukisoma katika kitabu cha Yeremia 23 na mstari wa 25 hadi wa 17, kitabu cha Yeremia 23 na mstari wa 25, tunajulishwa ya kuwa kuna ndoto ambazo lengo lake ni kutaka kumshambulia mtu, kumsaulisha mtu jina la Bwana Yesu. Kwa hiyo ukiona baada ya kuota ndoto imani yako na utumishi wako kwa Mungu katika Kristo Yesu vinaanza kupoa na kuyumba, ni ishara kuwa unahitaji kuifuatilia hiyo ndoto kwa haraka na kwa umakini mkubwa kwa njia ya maombi. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Lakini pia kama bado hauja subscribe, unaweza ukasubscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayotuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa